Fikiria nguvu, macho yangu yana mwisho, mwisho wa kuona. Tuimbe wote, macho yangu yana mwisho, mwisho, mwisho wa kuona. Na tena nguvu zangu zina mwisho, mwisho wa kutenda, lakini akili pia nazo.
Mwambie tena sitazika. Ndo somo lenyewe. Amen. Na nikimpata msomaji mmoja anisomee Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 22 mpaka wa 28.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 22 mpaka mstari wa 28, Biblia inasema, kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
Ndio.
Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika mguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. 28. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana wa bwana wangu? Tarudia, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye?
Ishia. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8, wacha nisome. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa itutekelezayo. Funika macho, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, kisha tuendelee. Mwanamke Mshunami, jina lake Biblia halijataja, ila ana jina lake, lakini ameitwa Mshunami kwa sababu alikuwa anaishi Shunami. Ni Sawa na kusema mwanamke Mtanzania. Bwana asifiwe. Mwanamke huyu alikuwa anaishi Shunami, kaskazini mwa Galilaya. Alikuwa anapita pita lile eneo mara kwa mara, lakini alikuwa anapita, akipita pale anakaribishwa, anakula chakula, anaenda na safari zake. Lakini siku moja katika pita pita yake akafika kwenye ile nyumba. Yule Mshunami, yaani yule mwanamke akamwambia mumewe, ninaona huyu mwanaume anayepita pita hapa, tumfanyie kitanda cha juu na tumwekee kinara cha taa, ili atakapokuwa anapita hapa kula, basi asiishie kula tu aende zake, lakini awe anapita na anakula na apate pa kulala. Bwana asifiwe. Siku ile tena Elisha anapita, akaingia kwenye ile nyumba, wakamshurutisha sana, wakamlazimisha, wakamshawishi ili aingie ale chakula, na kwamba wamemwandalia kichumba cha juu, yani chumba sio chini, chumba sehemu ya juu, ili apate kulala. Haleluya. Mwisho akakubali, akalala pale, akala pale, na baadaye ikawa akipita safari zake, anafika mahala pale, anaingia, anapata chakula na ana mahala pake pa kupumzika. Lakini Elisha akamuita Gehazi mtumishi wake, akamuuliza afanyiwe nini mwanamke huyu, afanyiwe nini? Gehazi, muite mwanamke huyu aje tumuulize ufanyiwe nini. Akaitwa yule mwanamke Mshunami, akaulizwa. Biblia inasema akaitwa mumewe, akaitwa mwanamke Mshunami, akaulizwa ufanyiwe nini? Akasema sioni cha kufanyiwa. Elisha akamuuliza, tukuombee ili upate kibali cha kuongea na mfalme. Akasema, mfalme mimi naongeaga naye, yaani kwa maana ya rais huwa naongea naye. Ufanyiwe nini? Akasema nina kila kitu. Maandiko anasema ni mwanamke mwenye cheo, ni mwanamke tajiri, ni mwanamke mwenye heshima yake, ila ni mcha Mungu na ana macho ya rohoni yaliona kubaini mtu anayepita pita hapa anahisi ni mtu wa Mungu, tumkaribishe. Haleluya! Maandiko yanasema msiache kukaribisha wageni, kwa maana wengine kwa kufanya hivyo waliwahi kukaribisha hata malaika pasipo kujua. Ni mwanamke mkarimu, ila anaulizwa tukufanyie nini? Anasema naona kama si. Gehazi mtumishi wa Elisha akamwambia Elisha, huyu nahisi na ninaona hana toto, kwa sababu kila nikija hapa nalala hapa nakula hapa, kila nikipita hapa Sioni katoto kanalia na sioni. Yaani sioni mama anamwambia mtoto fanya, sioni. Kwa hiyo huyu hana mtoto. Elisha akasema, mama, mwakani panapo majira haya utapokea mtoto. Akatoa neno la kinabii ambalo katika mchana wa leo wewe uliyeketi hapa niseme na wewe. Niseme na wewe. Ni jambo jema sana kwa mtu mkarimu kupokea baraka. Maandiko yanasema ampokeaye nabii, ingawa ni nabii, atapata thawabu ya nabii. Maana yake yule mwanamke kwa ukarimu wake akapokea baraka za kupata mtoto. Na ilipofika mwaka kama kawaida, ilikuwa ni unabii ambao unaenda sawasawa na utaratibu wa kimungu. Hajasema kesho utapokea mtoto, kwani kwa sababu mtoto lazima akae miezi 9 tumboni. Ya anaweza akazaa njiti. Kwa lazima akae tumboni miezi 9. Nami nasema na wewe uliyeketi hapa, liko jambo ambalo yamkini mwanamke Mshunami alipata heshima ya cheo, alipata mali, ila miungu ya ukoo wake ilimpa mipaka ya maisha yake. Miungu ya ukoo wake ilihakikisha asipate mtoto. Maeneo mengine apate, lakini eneo la mtoto marufuku. Kila mtu anaweza akawepo akawa na jambo lake ambalo miungu ya ukoo inahakikisha inasimamia asipate jambo fulani. Haleluya! Lakini kwa ukarimu wa mwanamke huyu ilimwezesha kupata kile anachostahili, kile kilichozuiliwa na miungu ya ukoo. Katika Maombolezo mahala tumesoma, tumeona anasema baba zetu walifanya dhambi. Haleluya! Anasema baba zetu walifanya dhambi na leo hawako nasi. Hawako kwa sababu gani? Wamefariki. Ila anasema tumeyachukua maovu yao. Tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala kwa sababu ya maovu ya baba zetu. Hakuna mtu wa kutuokoa kwa sababu ya maovu ya baba zetu. Hakuna mtu wa kututoa katika mikono yao waovu. Twapata chakula kwa kujitaji, twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya maovu ya baba zetu, na kwa sababu ya kupanga kwa nyikani, kupanda kwa nyikani. Watu hao walikuwa ni watu wanaopata mateso, wanaopata shida, wanaopata hatari ambazo zinatokana na maovu ya baba zao. Tuko pamoja wana wa Mungu? Wanapata chakula kwa taabu kwa sababu Maovu ya baba zako. Na mimi ninataka niseme jambo, inawezekana hujaelewa vizuri, nikufafanulie uelewe. Inawezekana una jambo jema umepata, lakini miungu ya baba zako kuna jambo lingine imezuia. Sio kwa sababu tu ya kwamba wewe umeokoka, sio kwa sababu tu ya kwamba wewe umeangaza sala ya toba. Haiko hivyo. Ile miungu ndiyo inayopigana na wewe. Tena wakati mwingine haishughuliki sana na watu walio mikononi mwa hiyo miungu, kwa maana wanakubaliana na masharti ya ile miungu, ila kwa sababu ya wewe tu umeokoka, miungu inafanya vita na wewe ili urudi. Inafanya vita kwa namna gani? Inafanya vita kwa namna ya kimwili, sio kiroho. Yaani kwa maana ya mashambulizi yanayohusiana na afya na uchumi na watoto wako na mambo mengine yaliyo ya hatari zaidi. Miungu inashughulika na wewe ili kuhakikisha ukikosa chakula ukapiga magoti, ukiugua sana ukapiga magoti, ukifilisika biashara ukapiga magoti, ukifukuzwa kazi ukapiga magoti, yaani ukapiga magoti. Yaani mtu anateseka na matatizo ya shetani, alafu anaanza kumsemesha shetani. Shetani, sasa si unihurumie. Shetani, sasa kwani mimi nimekukosea nini? Sasa shetani, tabu hizi zote kwani mimi? Basi sasa si unisamehe. Yaani mtu anapata tabu na mateso toka kwa adui, na anataka kumwambia shetani amhurumie, na haelewi, anamuuliza shetani, nimekosa nini? Shetani anajua ya kwamba akikuacha free maisha yako hautapiga magoti kwake. Ndio maana unaona waganga wa kienyeji wanaendelea kupanda charge, kwa sababu kuna watu wanawaendea washauri wa shetani, maajenti, mawakala wa shetani. Wakiona umefuga ng'ombe na ng'ombe zote zimekufa, wakiona umeweka kioski, umeweka duka chako na kiduka chako kinakufa, wanakuja kukushauri. Hawafanyi biashara kitoto. Umefuga ng'ombe, wanasema hawafugi kitoto. Umeweka mashine ya kusaga, unaona mashine yako imenoki nje, na wanasema hawaweki hii biashara ya kusaga kwa kitoto. Ngoja nikupeleke kwa wataalamu. Hili zizi halijajengwa, ngoja nikupeleke kwa wataalamu wajenge zizi. Hii biashara haijawekewa ulinzi, ngoja nikupeleke mahali. Kwa hiyo wanashughulika mashetani kwa ukoo wako ili wewe ushinde. Amen, amen, amen. Nipungie mkono wako uweze kama unanisikia vizuri. Kwa hiyo sema ehe, mtu wa Mungu aitwaye Elisha kwenye kupita pita akiwa ana double anointing, Elisha aliyepakwa mafuta sababu ya mwanamke kupokea mtoto. Nami nasimama mbele zako leo kama mtumishi wa Bwana niliyepakwa mafuta kwa ajili yako, ili nilete habari njema kwa ajili yako. Maana hata Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yake, amemtia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka uliokubalika, kuwaacha huru waliosetwa. Nami nasema Roho yule aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu alikasimu madaraka yake kwa wanafunzi wake ambao ndio sisi.
Wapi sanamu utukufu wangu? Kwa maana Mungu anasema anawapa utukufu wake watu wake. Haleluya. Ambao ndio sisi. Ambao ndio sisi. Punga mkono tena kama unanisikia vizuri. Amen, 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 amen. Sasa huyu mwanamke katika kuenenda kwake na ukarimu wake akapata mtoto. Sema amen. Akapata nini? Akapata mtoto. Na alipopata mtoto, panapo majira yale yale akaona mabadiliko. Mume wake alikuwa mzee, ila Mungu haangalii habari ya uzee. Ila nasema jambo la msingi kwa watu hao, ya kwamba Yesu pia yuko hai. Achana na habari ya Elisha, nikulete kwa Yesu Mwokozi. Yesu yupo hai. Anasema ninasimama mlangoni, anasema ninabisha hodi, anasema mtu akisikia sauti yangu nitaingia ndani yake, nami nitakula pamoja naye, nami nitaketi pamoja naye. Huya mbweha wana pango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahala pa kuweka kichwa chake. Nami nasema na watu waliomkataa Yesu, walioweka ndani yao mbweha, wana mapango kwenye mioyo yao, mashetani yana mapango kwenye mioyo yao, magonjwa yana mapango kwenye mioyo yao, lakini mwana wa Adamu aitwaye Yesu Kristo. Na yule anakuja, ninaona punda anakuja kwa kasi, halafu yule kule ni Mshunami. Nenda kwa mlango ukamuulize, nenda ukamuulizie hivi, mume wako hajambo? Yule Gehazi akawahi akamkuta yule Mshunami, anamuuliza mumeo hajambo? Akasema hajambo. Mtoto hajambo? Akasema hajambo. Wewe mwenyewe hujambo? Akasema sijambo. Huko nilikotoka salama? Akasema salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anatangaza ukiri yako mambo ambayo hupaswi kumweleza kila mtu. Alikuwa anataka shida yake ifike mahala. Amen, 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 amen. Sasa wewe matatizo ya ndoa yako, mtu akikuuliza ndoa yako ilikuwaje? Mwanaume yule hajui kuoga, swaki, mwanaume yule hivi na hivi. Yeye alificha mambo yake. Akasema salama. Mtu akiuliza habari ya ndoa yako mwambie salama. Akiuliza habari ya mume wako mwambie salama. Akiuliza habari ya mkeo mwambie salama. Hata kama unaumwa, sio passport ya kutangaza kila mtu. Wengine wanafurahia magonjwa yako, wengine wakiona unateseka wao ndio furaha, wengine wakiona umefilisika, usitangaze kufilisika kwako. Amen, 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 amen. Wao wakiona umefilisika wanapata relief, wanajisikia nimepata nafuu. Wakisikia unaumwa unagonjoka, wao wanapata nafuu. Tangaza mimi ni mzima. Haleluya! Sio kila mtu apate ajue madhaifu yako. Sio kila mtu ajue mapungufu ya ndoa yako. Wako akina mama hapa, kazi yao ni kuchoma. Yeye yuko saluni, anataka aeleze habari ya ndoa yake saluni. Wanakuchota akili, wakijua madhaifu ya nyumbani kwenu, ndoa yako itafariki, ndoa yako itakufa, haitakuwa salama. Wanawake wenye akili kama mwanamke Mshunami anajua mahala pa kupeleka, hasemi na kila mtu. Na kwa sababu hiyo hakukubali. Mwanamke Mshunami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema akafika kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, yani huyu akasema nipishe na najua anapoenda. Paka kwa Elisha. Elisha akafika kwa Elisha akasema sasa unasemaje mama? Akasema twende. Hivi wewe baba wewe ulipokuwa unakuja nyumbani kwangu sikukwambia kwamba mimi sihitaji chochote? Akasema ulisema. Sasa kwa nini umenidanganya kwamba na mtoto kumbe ni danganya toto? Sasa yule mtoto amefariki. Akamwambia okay sawa. Chukua Gehazi, chukua fimbo hii. Gehazi akachukua fimbo akasema nifanyeje? Akasema nifanyeje? Akasema nenda na huyu mwanamke mpaka mahala ambapo anaishi. Kale mwanamke akakishunami kale, yule mtoto alipokufa kalimchukua kakaenda kwenye gorofa mahala ambapo waliweka chumba cha Elisha.
Mahala ambapo kulikuwa na kitanda cha Elisha, akaweka yule mtoto pale kwenye kile kitanda. Sasa Elisha anamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, nenda mahala mtoto aliyefariki. Ukifika weka fimbo kwenye mwili wa yule mtoto. Gehazi akabeba haraka haraka. Elisha anamwambia mama, fuatana na Gehazi, akasema siendi. Usipoenda pamoja nami siendi. Haleluya. Mwambie Yesu, usipoenda pamoja nami siendi. Haleluya. Gehazi akatangulia akafika mapema kwenye ile nyumba, akaingia mapema kwenye kile chumba, akaweka fimbo yake kwenye ile maiti, anasubiri maiti ifufuke. Maiti haikufufuka. Akarudi kumpa taarifa, bwana, haijafufuka, haijafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Anauliza, umeweka? Akasema hajaamka. Elisha akapanda kwenye hiyo ghorofa, akaenda kwenye kile kitanda, akajilaza juu ya yule mtoto. Haleluya! Wakaona mtoto ametokea tena, wakaona mtoto ameamka tena. Sio kila mtumishi anaweza kufanya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Sio kila mtumishi. Na wewe la maana sana kwako. Tuko pamoja wana wa Mungu. Gehazi hakuweza kuifufua ile maiti. Tuko sawa sawa. Ila Elisha kufufuka. Ni kwa sababu gani? Elisha alipokea mara mbili double anointing. Mara hizi anamwambia mtumishi wake Elia, nataka nipate upako maradufu. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu tumepokea mara mbili. Haleluya. Haleluya. Sisi tumepokea mara ngapi? Tumepokea agano la kale, tumepokea agano jipya mara ngapi? Hao wa agano la kale walipokea mara hii, sisi tumepokea mara mbili. Tunalo agano jipya, tunalo agano la kale. Anointing. Na nataka niseme ya kwamba maiti ikafufuka. Bwana asifiwe sana. Ile miungu iliyozuia asipate mtoto ndio iliyekuja kuchukua mtoto. Nguvu ya Mungu iliposhuka, miungu ilisalimu amri, ikamwachia yule mtoto. Nataka niseme jambo hili, usije ukajifariji tu kwa sababu nimeokoka, lakini kunahitaji anointing, kunahitaji nguvu ili ufanye vita na hiyo miungu ya ukoo wenu, ili ufanye vita na hao mashetani. Watu kadha wa kadha waliookoka wameshambuliwa na miungu na hawajaona mahala pa kutokea, kwa sababu tu wamekaa kihasara, wamekaa kizembe, wamekaa kwa kuamini tu maadamu unaongoza sala ya toba ya tosha. Hapana, miungu inaweza ikakuzuia baadhi ya maeneo usiende, baadhi ikakuwekea mipaka miungu ya baba yenu. Na mimi ninajifunza jambo moja kwenye Biblia. Kuna mwanamke mmoja alikuwa na mume, alikuwa ni nabii. Mume wake alifariki dunia, na alipofariki dunia yule mwanaume, Biblia inasema akamwacha mke wake na madeni, na madeni yaliyobaki kwa mke wake. Na kwa nini? Alikuwa ni nabii lakini alikuwa na madeni. Maana yake miungu ya baba yake haikushughulikiwa. Ijapo ni nabii na Mungu alimtumia kama nabii, lakini bado kulikuwa na mapungufu. Babu zake waliofanya maovu hawakushughulikiwa. Mashetani yanayojigeuza kuwa miongoni mwa familia, miongoni mwa wanafamilia, yanachukua sura ya babu yako, yanachukua sura ya mjomba, yanachukua sura ya shangazi, yanaanza kukusemesha. Ni mashetani yanataka kurudisha huko. Hayafurahii kuona umeokoka, hayafurahii kuona unamtumikia Mungu, yanafanya vita na wewe. Na mimi nataka nikueleze ya kwamba kwa sababu ya upako utokao kwa Bwana yanapaswa. Naamuru sasa mashetani ya ukoo wetu na miungu ya ukoo wetu iliyokamata familia yetu, tunaibomoa toka kwenye vinywa vyetu. Tunaachia miali ya moto, mishale ya moto toka kwenye vinywa vyetu, kuipasua miungu ya ukoo iweze kuachia watoto wetu. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu kwenye wafu ndiye roho yule yule atakayefufua maisha ya mtu huyu aliyezofika, aliyefungwa magonjwa ya kishetani. Toka kwa jina la Yesu ali hai. Achia, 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 achia. Achia tumbo, achia tumbo, achia kifua, achia kifua, achia tumbo. Nasema achia. Toka kwa jina la Yesu ali hai. Na pasua, na bomoa, na ng'oa, na teketeza kwa jina la Yesu ali hai. Pasuka, ng'oka, ng'oka. Achia miguu yake, achia miguu yake, achia miguu yake. Na teketeza kwa jina la Yesu ali hai. Haraka, haraka, haraka. Anga ondoka, anga ondoka, anga ondoka. Achia kifua, achia kifua, achia tumbo, achia mwili. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto, moto, moto. Rika pasaka, rika masaka na makapa, moto ulao kwa jina la Yesu ali hai. Achia, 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 achia. Toka kwenye magoti yake, magoti yaliyopindana, magoti yaliyopindana, naachia moto kwenye magoti, naachia moto, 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 hama. Achia, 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 achia magoti yake, achia magoti yake, achia miguu yake, achia miguu yake. Fire! Pepo mauti, pepo uharibifu, toka, toka, toka. Na kufukuza kila nguvu ya udhaifu kwenye miguu yake. Simama, simama kwa jina la Yesu aliye hai. Simama mwenyewe kwa miguu yako. Mifupa yake, mifupa iliyofungwa iliyo. Tembea usiogope, tembea usiogope. Amen, amen. Simama kwanza, simama. Sawa kabisa. Shusha. Nyanyua mkono kwa jina la Yesu. Nyoka mkono. Achia mkono wake kwa jina la Yesu. Mauti uliye kwenye mkono. Achilia mkono huu. Hama kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Tembea tu, tembea. Jina lako mama unaitwa nani?
Jina langu Esther Mkato Mlaponi. Ndio. Miaka 5 miguu kuniuma, lakini kuto kutembea kwa kushindwa kabisa miaka 3.
Miaka 3 hujatembea kabisa. Na mikono?
Mikono miaka 2.
Mikono miaka 2. Nayo ilikuwa haifanyi kazi.
Hailikuwa haifanyi kazi pamoja, yaani mikono.
Nyanyuka. Nyanyuka. Inama tena. Nyanyuka. Ulikuwa huwezi kuinama.
Nilikuwa siwezi tumbo, vidonda vya tumbo.
Vilikuwa vinauma.
Vidonda vya tumbo, mgongo ni ambao umechakaa.
Ndio. Ndio.
BP inaniuma.
Ndio.
Na matako nikikaa matako yanauma.
Yanauma.
Ndio.
Sasa baada ya maombezi haya unaonaje afya yako?
Najisikia si jambo, nimepona. Kwa sababu hata hatua inayofanya nilikuwa sijawahi kuifanya muda mrefu.
Amen. Hata hii hatua unayofanya ulikuwa hujawahi kufanya. Hii ya kutembea.
Sijawahi kufanya muda mrefu.
Miaka 3.
Miaka 3.
Bwana amekuponya leo.
Bwana ameniponya.
Na mikono?
Na mikono si jambo.
Kifua? Kifua?
Kifua chepesi saa hizi.
Sasa hivi chepesi. Mgongo, inama mgongo tu. Nyanyuka. Nyanyuka. Inama tena. Nyanyuka. Ulikuwa huwezi kuinama.
Nilikuwa siwezi.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama, kama miaka 3 hujatembea, utaanza kutembea kama unajifunza kutembea. Tembea pole pole mama, kuelekea huko nyuma uende kuketi.
Nilikuwa nalia pale nilipokaa. Nilikuwa nalia.
Pema. Pale ulipoketi ulikuwa unalia.
Kwa sababu sisi katika tumbo letu tulikuwa watu 6.
Ndio.
Katika 6 wanaume watatu, wanawake watatu.
Ndio.
Katika wanawake watatu kubwa ndio mimi.
Ndio.
Wale wanaume wale wote wamefariki.
Wote wamefariki.
Kufariki kwao kila kwanza kuzaliwa na kufa amekufa hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa wanaongea watu wasema tumbo hili wanafariki. Hadi kila walipozaliwa na kufa hivyo. Sasa mimi nashika maiki nasema sifi.
Amen.
Kutegemea kama itakuwa hivi. Na nashukuru Yesu.
Ukitegemea
Kutegemea na sifi tena.
kweli. Haufi mama, haufi, haufi. Haufi tena. Amen. Msikie kitu ninachosema. Tulia mama. Yaani mama.
Anachosema ndugu zake wamekufa kwa ugonjwa, katika stage ya mwisho kwamba alikuwa anajua anakufa, ila anamshukuru Yesu kwa sababu amemponya na ametangaza hata kufa. Na hii iliyokuwa ina familia kama anavyokutajia ni hiyo miungu ya ukoo, kwenye hizo laana za ukoo, kwenye generation yao, maana yake kutoka kizazi kizazi na magonjwa yale yale. Ndio maana unakuta kuna watu wanakufa kwa ugonjwa fulani, ukifika anakufa na ule ugonjwa. Miaka fulani ikifika avuki, ila miaka anakufa kwa sababu ya mikataba ya miungu ya ukoo inasimamia hayo maagano, na Yesu amemponya. Asante sana, Mungu akubariki. Damu yako takatifu, damu ya agano jipya, damu uliyoimwaga msalabani, ulitembea huku na huko Yesu, ukitenda kazi njema ya kuwaponya walioonewa na Ibilisi. Miongoni mwa walioonewa ni pamoja na mwanamke huyu ambaye leo umemfungua kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lete mic, lete mic.
Nasema hivi, nilipokuja kanisani, nilipoletwa hapa, natokea Kilingeni. Kule Kilingeni nilikokaa nimelazwa, nimetoka kwa kudanganya. Nimedanganya kama naenda hospitalini, nikachekiwa miguu inazidi kunisumbua. Kwa hiyo nilipotoka kule nikaletwa hapa kanisani kwa waganga kienyeji na sijaaga.
Umetoka kwa waganga wa kienyeji? Ndio.
Kwa hiyo mimi nachoomba, yani niombewe kule, yule
Sawa kabisa. Ndio. Ndio.